هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
Nchi ni nini? Hakuna uwezekano wa kuwepo na nchi bila kuwepo vitu vitatu. Vitu vitatu ndivyo ambavyo vinatengeneza kitu kinachoitwa nchi. Kiarabu wanasema anasirul watani. Anasirul alwatan. Kwanza kabisa, hakuna nchi duniani bila ardhi. Kuna nchi bila ardhi jamani? Kwamba inaitwa nchi fulani, labda ni kusadikika huko. Kwa mashekhe waliocheka wanajua kwamba nchi iko hewani, kaskazini inapakana na hivi, kusini inapakana. Shaban Robert ameandika kitabu kinaitwa Kusadikika. Kile kitabu kinazungumza habari ya nchi iliyokuwa hewani, labda hiyo ya Shaban Robert, lakini hakuna nchi bila ardhi. Lakini ardhi maana yake ni nini? Sio tu huu udongo tunaoona. Ardhi ni rasilimali zote zilizokuwa katika ardhi, zilizodebwa na ardhi. Kama kuna mafuta ghafi wanaita dhahabu nyeusi, an-naft, ni ardhi, eh? Kuna mito, kuna bahari, lakini ardhi wamekwenda hata katika anga. Anga kutoka eneo fulani mpaka eneo fulani linaitwa anga la Tanzania, sio anga la kimataifa. Yaani dunia imeweka mipaka angani pia, kwamba ukienda mita kadhaa juu, kilomita kadhaa juu, hii inaitwa ni anga ya Tanzania. Ukivuka pale umevuka, umeingia anga ya kimataifa, eh? Kwa hivyo Tanzania inasaini mkataba na Marekani juu ya kushirikiana anga. Yaani maana yake ni kwamba na wao wanaweza kupita anga yetu na sisi tukapita ya kwao, kwa sababu anga ni ya kwetu pia, si ndio? Kwa hivyo ardhi, tuna anga, tuna bahari, tuna maji, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna mafuta, tuna gesi. Vyote hivi ni ardhi. Kwa hivyo hakuna nchi bila ardhi. Kwa haraka haraka, katika anasirul watan la pili ni kwamba hakuna nchi bila watu. Ili iitwe nchi lazima iwe na watu. Utawaita raia utakavyowaita, lakini wanaitwa nini? Watu. Kwa hiyo sisi hapa ni Watanzania, ni Wakenya, ni Waganda, kwa maana ya kwamba tuna intima na ardhi ile. Kisha la tatu ni utawala, mamlaka. Jamaa, hakuna nchi bila mamlaka.